A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darsa zetu za Riyadhus Salihin ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Na darsa iliyopita, kwanza naomba radhi, darsa iliyopita nilichelewa kidogo kutokana na majukumu. Nilifika lakini nikakuta tayari nimekushatawanyika. Kwa hiyo naomba radhi kwa kusubiri. Na darsa ya kabla ya hapo tulizungumzia mlango wa ujubu siyam ulioelezewa na Imamu Nawawi katika kitabu chake cha Riyadhus Salihin. Lakini leo ndugu zangu tutazungumza maudhui inahusiana na funga, lakini si katika kitabu cha Riyadhus Salihin. Ni maudhui ambayo nimeona ni muhimu tuizungumze ili iweze kutusaidia kuweza kupata fadhila za masiku haya machache ambayo yamebakia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka sote tunafahamu sasa hivi lengo la funga. Bila shaka kutokana na darsa nyingi ambazo tumezifanya, mawaidha mengi ambayo yanatolewa na mashekhe tofauti tofauti, kila Muislamu ukimuuliza kwa nini tunafunga atakujibu kwamba tunafunga kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba enyi Waislamu waumini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyokuwa wamefaradhishiwa waliokuwa kabla yenu ili muweze kufikia katika daraja ya uchamungu. Kwa hilo kwa Muislamu ni jambo linalofahamika. Funga zetu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezifaradhisha katika masiku machache yenye kuhesabika, lengo lake kubwa si kukaa na njaa na kiu, la hasha. Lengo lake kubwa funga hizi ziweze kubadilisha yaliyomo katika nafsi zetu, tufikie katika daraja ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tulizungumzia nini maana ya uchamungu kwa maana pana sana. Lakini leo ndugu zangu, tunataka tupeane ibada nyingine muhimu zaidi ya uchamungu. Unaweza ukashangaa kwa sababu sisi Waislamu tunafahamu kwamba daraja ya juu kabisa ya mtu ni kufikia uchamungu. Inna akramakum indallahi atqakum, hakika mtu aliyokuwa mbora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule aliyokuwa mcha Mungu. Lakini je, unaonaje nikikwambia kwamba uchamungu sio lengo, bali uchamungu ni njia itakayotufikisha katika lengo? Kwa maana nyingine, lengo kubwa la Muislamu si kufika katika uchamungu. Ukifika katika uchamungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia pepo yenye kupita mito chini yake, mabustani mazuri, kila aina ya unachokihitaji Allah atakupa. Lakini bado hiyo sio daraja ya juu kabisa ambayo Muislamu anatakiwa kuifikia. Sasa hilo ndio ambalo tutaliangalia leo kwa dakika hizi chache. Ndugu zangu Waislamu, mtu anafikia daraja ya takwa, uchamungu, akawa katika kila jambo analolifanya hawezi kulifanya mpaka kwanza ahakikishe jambo lile limeridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala au halijaridhiwa. Huo ndio uchamungu. Mtu kuishi maisha yake kwa kufuata maagizo na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Hiyo ndio maana ya uchamungu.
Maana ya uchamungu saa nyingine ni mtu kuacha jambo la halali kabisa ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelihalalisha kwake, lakini kwa sababu lina shubha anaona ajiweke mbali na jambo lile, yani haelewi linaelemea katika uhalali au haramu, akawa hajapata ufafanuzi, akaona potelea mbali, mimi naliacha hili jambo kwa ajili ya nini? Kuokoa dini yangu. Huo ndio uchamungu ambao tunakusudia. Sasa lengo letu sisi ndugu zangu sio tu kufikia katika hii daraja ya uchamungu, bali lengo letu linafafanuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba aya ya 72. Mwenyezi Mungu anasemaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'ada Allahu almu'minina, amewaahidi Mwenyezi Mungu Waislamu wanaume, walmu'minat, na Waislamu wanawake. Amewaahidi nini? Ndugu zangu, hii ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio ahadi ya Mheshimiwa Rais, sijui mheshimiwa nani, la, ni ahadi ya mfalme wa wafalme, imo ndani ya Qur'an. Anasema mimi Mwenyezi Mungu nimewaahidi Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Umewaahidi nini ya Allah? Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, nimewaahidi kuwapa na kuwalipa pepo ambayo chini ya pepo hiyo inapita mito. Khalidina fiha, nimewaahidi kwamba watakaa katika pepo hizo milele. Wa masakina tayyiba, nimewaahidi makazi mazuri. Jamani, tuhudhurishe ukubwa wa Mwenyezi Mungu tunaposoma hizi aya. Yaani leo pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye mifano bora, tokezee Mheshimiwa Rais Samia sema nimewaahidi watu wa Kitanzini makazi bora, kila mtu atapata vila yake, sawa? Nadhani tutarukaruka kweli kweli. Sawa, ahadi ya Mheshimiwa Rais kama sio leo, kesho, kesho, kesho kutwa. Sasa huyu ni mwanadamu mwenzetu. Huyu anayetoa ahadi hii ya makazi mazuri ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Muislamu ambaye ana imani katika moyo wake, ahadi hizi zinamgusa kwamba Allah ameniahidi pepo yenye kupita mito chini, masaki na tayyiba, makazi yaliyokuwa mazuri kabisa, fi jannatin adn, katika pepo zilizokuwa nzuri, makazi mazuri peponi. Lakini Mwenyezi Mungu akamalizia aya kwa kusema waridwanun minallahi akbar, lakini radhi za Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko ahadi hizo ambazo Mwenyezi Mungu ametuahidi. Tuko pamoja ndugu zangu? Dhalika huwa alfawzu alazim. Na kupata radhi za Mwenyezi Mungu ndio kufaulu kuliko kuwa kukubwa kuliko kufaulu kokote kwingine. Wanachuoni wanasema aya hii ndiyo inayoonyesha daraja ya mwisho ya Muislamu anayotakiwa kuifikia. Baada ya daraja ya uchamungu ni daraja ya Mwenyezi Mungu kukwambia, mja wangu, mimi nimekuridhia, nimeridhika na wewe. Hiyo ni daraja iliyokuwa kubwa zaidi kuliko uchamungu. Sisi ibada zetu hapa duniani tunazozifanya na funga zetu, si tunatafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ikatupa, lakini akazungumzia kwamba radhi za Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko pepo inayopita mito chini yake. Radhi za Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko majumba mazuri na makazi mazuri. Radhi za Mwenyezi Mungu ziko juu ya kila kitu. Kwa hiyo tunachokitafuta ndugu zangu Waislamu katika mgongo wa ardhi na ibada tunazozifanya sio pepo. Tunachokitafuta ni kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ndio daraja ya juu kabisa kwa Muislamu kuitafuta. Ndugu zangu Waislamu, Katika tafsiri ya Imamu Tabari kuifasiri aya hii anasema, waridwanu minallahi akbar, na radhi za Mwenyezi Mungu ni kubwa. Fa inna maanahu, maana ya maneno haya, waridha Allahu anhum akbaru min dhalika kulli, radhi za Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko yote haya yaliyozungumzwa, yani pepo na nini na makazi mazuri. Radhi za Mwenyezi Mungu ziko juu ya yote haya yaliyozungumzwa. Na akatoa ushahidi Imam Tabari kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa sahihi, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yaqulu Allahu azza wa jalla li ahli aljanna, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawatokezea watu wa peponi, atawaambia ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, hal raditum, je mmeridhia? Subhanallah, shaingia peponi, wanakula starehe zao zote zilizotajwa, halafu ghafla anatokezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaita, enyi watu wa peponi, je mmeridhia na hali mlioikuta? Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tuwe watu miongoni mwa watu wa peponi. Fayaqulun, watasema rabbana wama lana la narda, ewe Mola wetu, kwa nini tusiridhike? Ma lana la narda, kwa nini tusiridhike? Waqad a'taitana, na umetupa, ma lam tu'tihi ahadan min khalqik, mambo ambayo hujampa mja wako yoyote umetupa sisi, halafu unatuuliza mmeridhika? Kwa nini tusiridhike? Umetupa vitu vyote ulivyotuahidi, kwa nini tusiridhike? Fayaqul, Mwenyezi Mungu atasema hapa sasa ndo kwenye ushahidi, afala u'tikum afdalu min dhalik, mnaonaje ni wapi yaliyokuwa bora kuliko haya mliyoyakuta hapa? Fayaqulun, watu wa peponi watasema wa ayu shay'in afdalu min dhalik, kuna kitu gani kingine kilichokuwa kizuri kuliko haya tuliyoyakuta? Fayaqul, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia watu wa peponi, uhillu alaikum ridwani, sasa hivi mimi nawapeni radhi zangu, fala askhat alaikum ba'dahu abadan, sintowakasirikia kabisa kuanzia sasa hivi maisha yenu ya milele. Sasa hivi nawapeni radhi zangu, mimi nimewaridhia, sintowakasirikia abadan. Hiyo ndio kubwa kuliko hiyo mlioikuta katika pepo yangu niliyowaandalia. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inafafanua aya tuliyoisoma, ambayo makusudio yake ni kutuonyesha kwamba radhi za Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko kitu chochote kingine. Tunatafuta ucha Mungu ni vizuri, tunatafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni vizuri, tunajikinga na moto wa Jahannam ni vizuri, lakini tuelewe ndugu zangu, kikubwa zaidi ni kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipata vyote hivi halafu usiridhiwe na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, bado utakuwa hujafikia katika daraja ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia kutufikisha pale. Kwa ndugu zangu, njia ya kutufikisha katika kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala sio kazi ndogo, sio kazi ndogo. Na ndio maana tunapitia katika ibada tofauti tofauti, tunapitia katika funga, tunajizuia na kula na kunywa, tunajizuia na mambo mengine katika mchana wa mwezi wa Ramadhani ambayo ni halali kwetu. Yote hii tunapita katika mchakato wa kututayarisha kuweza kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kazi ndogo. Na tutakapofika mbele ya Mwenyezi Mungu ndio tutaona kwamba kupata radhi za Mwenyezi Mungu haikuwa ni kazi ndogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Utba ibn Abd Salami anasema, lau anna rajulan, lau mtu yeyote miongoni mwenu, yujarru ala wajhihi, akaburuzwa na uso wake, yani ameshikwa miguu anaburuzwa uso chini, unaburuza kwenye ardhi, min yaumi wulida, tangu siku aliyozaliwa, ila yaumi yamutu haraman, mpaka siku anayekufa hali ya kuwa amezeeka. Yani tangu amezaliwa yeye anaburuzwa tu, mathalan kama amefungwa kwenye mkokoteni, amefungwa kwenye punda, amefungwa kwenye bajaji, kwenye bodaboda, yani tangu alivyokuwa mchanga yeye anaburuzwa, uso wake unaburuza chini tu. Ameanzia alivyozaliwa mpaka anakufa akiwa mzee, kazi yake ni hiyo tu. Fi mardhati llah, lakini anafanya hayo kutafuta radhi za nani?
Za Allah Subhanahu wa Ta'ala, la haqqarahu yawm alqiyama, angechukia alichokifanya siku ya Kiyama, kwa sababu kingeonekana ni kidogo sana ukilinganisha na radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fikiria, vuta fikra, mtu ambaye tangu amezaliwa kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu anaburuzwa uso wake mpaka anakufa, kuanzia akiwa na umri wa mwaka 0 mpaka anafika umri aliofikia Mwenyezi Mungu anamtoa uhai wake, mzee anatafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwa kuburuzwa. Siku ya Kiyama angeona alichokifanya hakina maana yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu, ni kidogo sana ukilinganisha na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo zito, ni jambo kubwa ambalo mimi na wewe tunatakiwa tujitahidi na tujipinde ili turidhiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa waja wake aliowaridhia, na atupe taufiki, atupe nguvu, atupe uwezo, atupe afya, kwa sababu kwa nguvu zetu na uwezo wetu hatuwezi kufikia daraja ya kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake. Tukithirishe kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aangushe na ashushe radhi zake kwetu sisi katika maisha yetu. Sisi ni madhaifu, tuna madhaifu mengi na hatuwezi kufikia hiyo daraja hata siku moja bila ya msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ili tuweze kufikia katika daraja hiyo, Ibn Taymiyyah anasema, i'lam, elewa ewe Muislamu, anna muharrikati alqulubi ila Allahi, mambo ambayo yanasukuma moyo wa mja kumpeleka katika kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thalatha, ni mambo matatu. Haya mambo ndio yanamsukuma mja afikie katika daraja ya kupata radhi na kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kwanza, almahabba, ni mja kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili, alkhawf, ni mja kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na la tatu ni arrajaa wa husni dhann, ni mtu kuwa na matarajio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwekea dhana njema. Haya mambo matatu yashikeni, yahifadhini. Yamezungumzwa na Imam Ibn Taymiyyah akifafanua njia zitakazotusaidia kufika katika kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufika katika ucha Mungu. Ya kwanza tumesema almahabba, mapenzi, kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kila kitu. Na ili uweze kuelewa nini maana ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kila kitu, ni wewe mwenyewe ujiulize, ni kitu gani kinachokupendeza zaidi katika nafsi yako? Je, ni afya ulionayo? Sasa mimi bwana, hamna kitu muhimu katika maisha yangu kama afya yangu bwana. Sawa, eh? Ndio naipenda zaidi bwana. Afya ikikutoka bwana, maana ndio huwezi hata kuswali, huwezi kufanya nini. Je, ni watoto wako? Je, unawapenda watoto wako zaidi kuliko unavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maana watoto wako hata ile kuamsha swala alfajiri nasema baridi bwana, saizi kuna mvua mvua, saizi sijui kuna nini, watadhurika. Kwa maana ya kwamba unawapa nafasi kubwa kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, mke wako unamsikiliza yeye zaidi kuliko unavyosikiliza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anatoka anavyotoka, analea watu anavyolea, anafanya anavyofanya. Sasa tutafanya nini bwana? Wake zetu tunawapenda. Tunawapenda bwana. Maana unasema nini kwa maana nyingine? Tunawapenda hata zaidi ya Mungu bwana. Sawa? Tunajipima wote, tujipime, tujitathmini. Ni kitu gani kinapendeza zaidi katika nafsi yako? Mali, watoto, mke, kama mwanamke ni mume. Je, unapenda cheo zaidi kuliko kitu chochote? Watu wengine shekhe, katika vyeo vyao hivyo vidogo tu, sijui jumbe wa nyumba kumi kumi, sijui mtendaji, sijui katibu kata, sijui diwani, sijui mbunge, sijui imamu wa msikiti. Yani yuko radhi kuachana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwasi yote, abakie kwenye nafasi yake ya uongozi. Nini bwana, hii ndio nafasi yangu bwana, nataka kunivunjia heshima mimi. Sasa ndio ufanye mambo yote mpaka ushirikina, Sheikh sasa nitafanya na zaidi ya haya, ilinde nafasi yangu. Subhanallah.
Moja niliswali katika msikiti mmoja Dar es Salaam, sitaki kuutaja, nikiutaja mtamjua imamu wake. Msikiti mkubwa tuko Kariakoo. Imamu pale wa muda mrefu kidogo, na msikiti una maslahi maslahi, alhamdulillah. Sasa wazee wamekaa huko juu wa bodi ya wadhamini na nini, sasa bwana tunataka tubadilishe imamu pale. Unaona? Badilishe imamu tuweke mwingine. Yeye akapata zile fununu zile. Basi akaandaa khutba ya Ijumaa msikitini pale. Sema msikiti nyumba za Mwenyezi Mungu bwana. Watu wanakaa huko juu hawana elimu yoyote. Wananijadili mimi kunitoa. Mimi nawaambia hapa stoki hapa, hata kwa uchawi tutarogana tu hapa. Huu ndio ugali wangu huu na watoto wangu. Mnataka kunitoa niende wapi mimi? Miaka yote nimekaa hapa. Sawa eh? Sasa huyu ukimpima mapenzi yake ya cheo chake na Mwenyezi Mungu, kipi amekitanguliza mbele? Yaani yuko tayari kuharibu kila kitu kwa sababu ya cheo chake tu kile. Na wengi tunapita katika mitihani hiyo ya kupenda vyeo, kupenda kusifiwa, kupenda nini. Yuko tayari mtu kuachana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona hii katika masuala ya kampeni za uchaguzi zinavyokuja, Muislamu anakuwa sio Muislamu, yani anabadilika kabisa, anauza dini yake kwa thamani ndogo sana. Kwa nini? Kwa sababu mapenzi yake ya cheo ni makubwa kuliko anavyompenda nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, au heshima yako. Mwingine saa nyingine anatanguliza heshima yake kuliko hata Mwenyezi Mungu. Watu wamegombana, unawasuluhisha, sasa mimi siwezi kubali bwana. Lakini bwana Mwenyezi Mungu akasema sulhu, bwana ndugu yako amekubali sulhu, amesema yuko tayari, msamehe. Mimi simsamehi, siwezi kuvunja heshima yangu mimi. Sasa shekhe, ipi kubwa, heshima yako au radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumsamehe ndugu yako? Mimi sivunji heshima yangu bwana, kama yeye kanisamehe huko huko, mimi simsamehi bwana. Huyu mapenzi yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni madogo kuliko heshima yake. Mwanamke mmoja katika zama za masahaba, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alituhumiwa zina na mume wake alimuona kabisa. Ameingia amemkuta mtu ndani ya nyumba yake akiwa hana nguo yani. Hiyo maana yake nini? Zina. Lakini sheria ya Kiislamu inasema mlete mashahidi wanne. Sasa yule bwana atamwacha mke wake na mtu ndani aende akatafute watu wanne waje waone. Kwanza watabakia kwenye nyumba ile. Yeye akaenda akashtaki vile vile. Ya Rasulullah, mke wangu nime hivi na hivi na hivi na hivi uzinifu. Akamwambia Sheikh, unajua adhabu yako. Leta mashahidi wanne au unapigwa viboko 80 hadharani. Sasa mimi sina mashahidi wanne bana. Tawapata wapi hao mashahidi wanne? Lakini nimeona mke wangu. Wakati huo aya ya kuwasafisha watu wa aina hii ilikuwa haijashuka. Akasema wallahi, kama aliyoteremsha Qur'ani na hiyo adhabu Mwenyezi Mungu ni wa haki, atanitoa katika hili. Na kweli kabla hajafika alfajiri, Jibril anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamshushia aya inaitwa ayatul li'an, yani ya kulaani, ya kuapishana baina ya mume na mke. Wanaapishwa, mwanamke anaapishwa mara nne na mara ya tano anathibitisha kwamba yeye ni mkweli, na mwanamume anaapishwa mara nne na mara ya tano anathibitisha kwamba mke wake ni muongo. Wakati mwanamke anaapishwa, ikafika kusema na laana ya Mwenyezi Mungu iniangukie kama ninasema uongo, akasita kidogo. Sasa hapa itakuwaje? Na Mtume akamwambia, kumbuka unaapa mbele ya Mwenyezi Mungu haya maneno. Lakini akasema heshima ya watu wangu na familia yangu taanguka. Akaapa kwamba yeye ni mkweli na mume wake ni muongo, lakini ameapa kulinda nini? Heshima ya familia. Sasa huyu ametanguliza nini? Mapenzi ya familia au mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mapenzi ya familia yake na heshima yake. Na hii inatokea kwenye jamii mara nyingi, kama mifano ambayo tumeizungumza. Sasa tusikilize vizuri aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasemaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa minan nasi, wapo miongoni mwa watu, man yattakhidhu min duni llahi andadan, ni wale ambao wanajichukulia asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa haki, wanajichukulia miungu wengine wanaofanana na Mwenyezi Mungu. Yuhibbunahum, wanawapenda miungu wale, kahubbillah, kama wanavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni miongoni mwa watu. Lakini watu wengine, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, ama wale walioamini kikweli kweli wanampenda Mwenyezi Mungu zaidi ya kila kitu chote kingine. Kwa hiyo makundi mawili ya watu, ikiwa mimi na wewe tumejichukulia miungu wengine Miungu sio lazima wawe masanamu unayaabudu na kuyapigia magoti na kuyatolea sadaka. Miungu anaweza kuwa mke wako, Mungu anaweza kuwa pesa, biashara yako, Mungu anaweza kuwa heshima yako, Mungu anaweza kuwa, yani haya tuliyozungumza yote, akawa ndio anayekuamrisha ufanye vile ambavyo yeye anataka. Kama ni pesa, inakuamrisha kuzitafuta kwa njia yoyote. Mimi bwana sina mipaka katika utafutaji wa pesa. Sawa eh? Mimi sehemu yote inanifikisha nipate pesa, ndio njia nitakayoipata. Haya mambo mengine tutajua na mbele ya safari huko. Kwa hiyo wewe Mungu wako ni nani? Ni shilingi na pesa. Pamoja ndugu zangu. Sasa aya hii inazungumzia watu ambao wamejitengenezea miungu wengine, wanawapenda kuliko wanavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii miungu wengine waliojitengenezea ndio hayo niliyozungumza. Kama kuna kitu, mtu au jambo wewe unalipenda zaidi kuliko unavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaingia katika kundi hili la watu ambao wamejichukulia miungu wengine na wanawapenda kuliko wanavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujipime ndugu zangu, tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, tunapenda kitu gani zaidi? Kinachotakiwa tumpende Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko jambo lolote. Maisha yetu yote yako mikononi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riziki zetu, uhai wetu, watoto wetu, sijui nini zetu, kila kitu unachokifahamu kiko katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakibadilisha na anakifanya anavyotaka. Kwa hiyo ni muhimu sisi kutambua neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yetu na kujilazimisha kumpenda Mwenyezi Mungu. Kwa nini nasema kujilazimisha? Kwa sababu mapenzi yanakuja kwa mchakato, hayaji mara moja. Yanakuja kwa kuhudhurisha sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukumbuka neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nina macho, na masikio, na pua, na miguu, na kula, na kunywa, na lala, na pumzika. Ni zote ni neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Ukizihudhurisha katika nafsi yako, automatically utapata mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sisi binadamu, mtu anapokufanyia ikram, akakusaidia, kawa karibu na wewe, shida zako akakutatulia, ukimuuliza jambo anakupa, unatengeneza nini katika nafsi yako? Mapenzi, heshima. Ukisikia tu ana matatizo na yeye unawahi, ana shida, yani kama ni simu yake ukiona pale pale, yani usubiri. Kwa sababu gani? Tayari umetengeneza mapenzi kwake, kwa sababu ni mtu ambaye anakujali, anakuthamini. Sasa Mwenyezi Mungu ana mifano mizuri, hatuwezi kufananisha mifano hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunafananisha kuvuta fikra kwamba angalia neema za Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni ngapi. Je, tuna uwezo wa kumlipa Mwenyezi Mungu kwa neema ya pumzi peke yake? Unaweza kumlipa Mwenyezi Mungu? Ilipita COVID hapa. Hata mimi nilazwa karibu wiki tatu. Nilijua thamani ya pumzi, Sheikh. Wallahi nilijua thamani. Yaani toka hapa kwenda hapo hapo kwenye kamera hapo, huwezi. Kifua kinataka kupasuka. Oksijeni tu, yani ule mtungi mzima Sheikh unaumaliza. Na mtungi ni gharama wa oksijeni Sheikh. Unabadilishia, unawekwa mtungi mwingine. Nilijua thamani, na wengi walijua thamani ya oxygen tunaivuta. Lakini tunapumua, tunakimbia, unafanya mazoezi, unafanya hivi, unafanya hivi. Ushai kujiuliza kwamba hii oxygen nani ameileta? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukihudhurisha maana hiyo, wallahi utampenda Mwenyezi Mungu. Kila saa utakuwa unamshukuru alhamdulillah rabbil alamin, kila saa, na utaona kwamba shukrani yako haifikii daraja ya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Sasa weka fikra neema ya macho, ya masikio, ya ulimi ukaweza kuzungumza. Weka zote hizi, ni Allah ametupa, hakuna mwingine. Sasa ukikumbuka tu hizi neema, lazima uwe karibu na Mwenyezi Mungu, ni lazima umpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali ndugu zangu, hata wanyama ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawapa akili, amewapa tu silika, ihsas, ukimkirimu utaona anakuwa yuko karibu yako. Sengine hata wanyama kabisa, wale wanyama wa porini hasa, ukiwalea katika kuwakirimu hawezi kukudhuru, anatengeneza tabia ya kukupenda. Sasa sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu vitu vingapi? Lakini wanadamu tumeumbwa tunapenda mjadala na hatukumbuki fadhila. Na kusema kweli, hiyo ni sifa ambayo haitakiwi awe nayo Muislamu. Kwa hiyo tutengeneze tabia ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika Hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari na Muslim, anasema Umar ibn al-Khattab, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akanishika mkono. Subhanallah. Yani Mtume amemfuata Umar, ndugu yake, rafiki yake, akamshika tu mkono hivi. Umar baada ya kushikwa mkono na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nikapata ihsas kubwa sana katika nafsi yangu. Fikiria, huyu ni Mtume wa Mwenyezi Mungu, watu walikuwa wanakimbilia mpaka makohozi yake, Sheikh, hayatui chini yani. Umeona daraja kubwa aliyokuwa nayo yani. Sasa amekwenda tu amemshika Umar mkono hivi. Umar anasema ile hisia niliyoipata sikujua niseme nini. Nikajikuta nasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi, ninakupenda kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu tu. Mtume akaachia mkono. Sawa, kwa amemshika akaachia mkono. Akamwambia, la ya Umar, hapana ewe Umar, hatta akuna ahabbu ilaika min nafsik, huwezi kuwa Muislamu, huwezi kunipenda kwa daraja hiyo mpaka mimi niwe napendeza zaidi kwako wewe kuliko nafsi yako. Yani wewe unaichukia nafsi yako mbele yangu mimi. Hapo ndo utakuwa Muislamu wa kweli na muumini. Wakati Umar yuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ametembea na mtoto wake Abdullah ibn Umar. Masahaba walikuwa wanatembea na watoto wao kwa ajili ya kupata ilmu na vitu kama hivi. Na ndio maana Abdullah ibn Umar ni mmoja katika wanachuoni wakubwa sana wa Kiislamu, kwa sababu ya kutembea na baba yake na kusikia mengi ambayo alikuwa akizungumzwa baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na baba yake. Ibn Umar baada ya muda, Umar akamgeukia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, la anta ahabbu ilayya min nafsi, sasa hivi wewe Mtume unapendeza zaidi kuliko hata nafsi yangu mimi. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alana ya Umar, sasa hivi umekuwa Muislamu mzuri. Alana ya Umar. Baada ya kusema maneno haya, sasa kitu kiwa kinatembea katika kichwa cha mtoto wa Umar kwamba mbona baba akabadilisha gia angani? Muone, yani hii dakika ngapi tu hivi, inakuwaje? Kamuogopa Mtume au nini? Baadaye alipokuwa peke yake akamuuliza, ya abati, mbona umegeuza maneno pale pale ukasema mwanzo ulisema nakupenda isipokuwa nafsi yangu, lakini baadaye ukasema nakupenda kuliko nafsi yangu, nini kimetokea? Akamwambia, ya bunayya, ewe kijana wangu, nilirudisha fikra zangu nyuma, nikamuona Umar katika zama za ujahilia, zama za ujinga na ushenzi, zama tulikuwa tukifanya mambo ya ajabu, tulikuwa tuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikakumbuka fadhila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuletea Uislamu, kututamkisha shahada na kutuingiza katika Uislamu. Hakuna neema kubwa kuliko hiyo. Naichukia nafsi yangu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haina maana yoyote kama mimi sio Muislamu. Yeye ndo kanifanya nimekuwa bora sasa hivi. Nimekumbuka, na pale pale nikaona nilifanya kosa kusema nampenda Mtume kuliko kitu chote isipokuwa nafsi yangu. Nafsi yangu ina thamani gani mbele ya haya? Maelezo yamezungumzwa katika riwayati zingine na tafsiri za wanachuoni wa hadithi. Tuko pamoja ndugu zangu? Sasa hii kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni daraja ya chini, kumpenda Mwenyezi Mungu ni daraja ya juu zaidi kuliko kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya ni maneno ya nani? Ya sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam Umar ibn Khattab. Katika hadithi ya Imamu Tirmidhi kutoka kwa Anas radhiallahu anhu anasema, mmoja miongoni mwetu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tumekaa watu wengi msikitini, ikasikika sauti kutoka nyuma, ya Rasulullah, mata saa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kiyama lini? Sawa? Mtume akajifanya kama hakusikia hivi.
Akaendelea na hadithi nyingine na mazungumzo mengine na nini, lakini baadaye akarudi akasema, aina sail, yuko wapi mtu aliyokuwa ameuliza an qiyami saa, kuhusu saa kiyama kitasimama lini? Faqala rajul, yule mtu alikuwa nyuma akasema, ana ya Rasulullah, mimi hapa ndo nilikuwa nimeuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ma a'datta laha, wewe unauliza kuhusu kiyama, unataka kujua lini kitasimama. Hilo sio swali muhimu. Swali muhimu, umejiandaaje na hicho kiyama? Kiama kitakuja tu leo, kesho, lini, hata ukijua lini kitakuja, lakini umejiandaaje? Ma a'adatta laha, umekiandalia nini kiyama? Sikiza jibu lake. Qala ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma a'adattu laha kabir, ma a'adattu laha kabiru salatin wala saum, sijaandalia siku hiyo ya kiyama na vitu vikubwa sana. Sijaandaa swala nyingi, sijaandaa funga nyingi, sawa? Lakini nilichokiandaa mimi, illa anni, isipokuwa mimi, uhibbu Allaha wa rasula, nachokijua nampenda Mwenyezi Mungu na nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, sijaandaa vitu vingi, sina swala nyingi za sunna ya kisimamo cha usiku, sina funga za sunna nyingi, sina vyote hivyo, sijaandaa vyote hivyo, lakini nilichokiandaa, najua nampenda Mwenyezi Mungu na nakupenda wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, almar'u ma'a man ahabba, mtu atafufuliwa siku ya kiyama na yule ampendaye. Wa anta ma'a man ahbabta, na wewe utafufuliwa na wale uliowataja kuwa unawapenda. Subhanallah. Kwa hiyo atafufuliwa akiwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atafufuliwa akiwa karibu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi inatufundisha nini? Daraja ya mapenzi kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake ni kubwa kweli kweli. Hatusemi kwamba tunafanya ibada kwamba ni la, maadamu mtu kasimamisha zile faraid na nini, mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ambaye atakufanya ukurubie katika radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja? Okay. Kisa cha mwisho ambacho nitakizungumzia katika darasa yetu ya leo ni kisa kimezungumziwa kwenye vitabu vingi vya hadithi na wanachuoni wengi wamekitaja. Ni kisa cha kijana anaitwa Abdullah, na alikuwa amepachikwa jina la utani, wanamuita Humar. Humar manake punda, na hilo jina alipachikwa kwa sababu ni kijana aliyekuwa mkakamavu, ana manguvu, anabeba mizigo mizito, yani mzigo wote ambao unawashinda watu wengine, naambia kamuiteni Humar. Sawa, eh? Hawezi kushindwa na hiyo. Mambo ya mzaha. Huyu kijana, moja katika shakhsia yake alikuwa ni mcheshi na ni mtu anapenda mzaha. Sawa, eh? Anapenda mizaha. Mizaha katika Uislamu iko mizaha ambayo imekataliwa na iko mizaha ambayo inakubalika, kwa sababu Uislamu sio dini ya kununa. Sawa, eh? Ni dini ya kutabasamu. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu kwako katika uso wa ndugu yako ni sadaka. Sasa Muislamu asije akaona kwamba Uislamu dini ya ukakamavu, kununa nuna tu, sijui kasirika kasirika, jihadi jihadi, kupambana pambana. Hiyo sio dini ya Uislamu, Sheikh. Hii labda ya kwako wewe mwenyewe. Dini ya Uislamu ni dini ya kutabasamu, kufurahi, hata jokes, kufanya jokes ipo katika Uislamu. Jokes za halali, mizaha ya halali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mizaha ya halali. Siku moja mama mmoja alikuja kumuuliza, mama kizee kweli, katoka huko alipotoka Sheikh. Kaambia Rasulullah, ud'u li an adkhula aljanna, niombe kwa Mwenyezi Mungu niingie peponi na nini. Mtume akamwambia, peponi hakuna wazee mama. Akashtuka kweli kweli. Peponi hamna wazee kule. Lakini baadaye akamwambia, la, kwa nakusudia peponi huwezi kuwa mzee kama hivyo, utakuwa kijana, Allah atakuingiza lakini atakurudisha binti mdogo kabisa, bikra. Mzee unafanya nini peponi? Sawa eh? Alimfanyia nini? Alimfanyia jokes, yani ni mzaha, kacheka cheka watu na nini. Kwa hiyo ipo. Lakini mzaha mwingine uliothibiti kabisa katika sahihi ni mmoja katika masahaba zake, hali yake duni, yani Kama unaona mtaani unaweza kufikiri labda taira, nguo zake zimechanika chanika na nini na vitu kama hivyo, lakini ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku akamkuta sokoni, Mtume akaja kwa nyuma yake akamshika hivi kama mtu akushike kwa nyuma. Sasa huwezi kumuona, ugeuka huwezi kumjua. Ah, nani huyo, nani anageuka? Mtume akamshika kwa nguvu yani. Alafu anasema man yashtari hadha alabd, sokoni yani, nani anataka kumnunua huyu mtumwa jamani, anauza muuza. Ah, akasikia sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa ya Rasulullah, nani ataninunua mimi? Utakuta soko lako limeharibika, biashara yako imeharibika ya Rasulullah, mimi ninunuliwe na nani? Aliposema yale maneno yakamshtua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia la, bali wewe mbele ya Mwenyezi Mungu una thamani kubwa, mbele ya Mwenyezi Mungu una thamani kubwa, usijiweke hivyo. Lakini alichokifanya kwanza kilikuwa nini? Mzaha. Maswahaba wengine wawili wametaniana, wawili watatu sijui, kuwekeana mitego yani, wakamtegea mwenzao. Na wafanya biashara wananunua watumwa wale, wakawaendea, akamwambia bwana, namuona yule jamaa pale, yule jamaa ni mtumwa wetu, sawa, chapa kazi kweli kweli. Sasa sisi tunamuuza kiasi gani? Kiasi fulani. Ah, basi inshallah hamna shida, tunamnunua. Sasa lakini ana aibu moja tu. Aibu gani? Anasema ukimkamata hivi atawaambia mimi niko huru, mimi niko huru, mimi sio mtumwa. Nyinyi msimsikilize. Jamaa akasema hakuna wasiwasi, maana ndio udhaifu wake peke yake, hakuna mwingine. Sasa hakuna mwingine. Basi bwana jamaa wakaenda wakamshika bwana huku na huku. Nini? Tumekununua. Ah, nini? Tumekununua. Mimi niko huru bwana. Akamwambia tulishaelezwa tatizo lako. Wakaanza kumburuza shekhe. Jamaa ndo akamfuata akamwambia, ah, tulikuwa tunatania, mwacheni, mwacheni, mwacheni. Sawa. Ile swali likafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akacheka sana yani. Sasa kwa nini mnamfanyia mwenzenu? Akafurahi kwa maana jokes katika jamii ipo yani. Dini yetu ya Kiislamu masuala ya mzaha yapo. Sasa kijana Abdullah alikuwa anapenda sana mzaha, na yeye alijiwekea sunna yake au zawadi yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumchekesha, kumfurahisha, yani kumfanya atabasamu. Unajua Mtume alikuwa na mambo mengi ya umma yanamkabili, matatizo makubwa. Kwa hiyo akaona mimi niwe najiwekea tu sunna na sadaka ya kumchekesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani nikifika pale nakuja na jokes moja, nikiizungumza hiyo lazima Mtume atatabasamu tu. Kajiwekea hicho kitu yani. Sawa eh? Sio hawa sasa hivi wasanii wetu hawa, vichekesho vya hovyo, vitu wenyewe havichekeshi, watu wanacheka tu, havina maana yoyote, ujinga mtupu. Mtu kavaa nguo ya kike unacheka nini sasa? Eh? Ujinga mtupu. Yani sio mizaha hii tunaizungumzia, tunazungumzia mizaha yenye thamani. Sawa eh? Mizaha yenye kufurahisha na kufanya kutia hamasa. Sio mizaha hii ambayo inafanywa na wasanii wetu. Kwa hiyo Islam tunaruhusiwa kuwa na mizaha yenye kujenga ya maana. Huyu alikuwa akitembea mtaani akikuta kuna vitu vinauzwa na wamachinga wale. Machinga alikuwa tangu siku nyingi anatembeza vitu kutoka Yemen, kutoka wapi. Akiona kuna kitu kizuri kabisa anapatana bei na muuzaji. Siku moja akakuta kuna kilemba kizuri kweli kweli. Sema unauzaje hiki? Kiasi fulani. Punguza bana, punguza. Akampunguza jamaa mpaka akafika, wakakubaliana. Akamwambia sawa, lakini sasa sina hela sasa hivi. Utanipa siku mbili tatu nikurudishie hela yako. Akamwambia mna sasa tunakufahamu shekhe. Hii hapa. Jamaa akaichukua akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fika msikitini, ya Rasulullah, zawadi. Sawa, Mtume alikuwa apokee sadaka lakini zawadi anapokea. Zawadi. Kwa jazakumullahu ya Abdullah. Ya kilemba cha Yemen hichi shekhe. Sufi kabisa. Pima pale kizuri, nimekichagua mimi Rasulullah. Basi kwa watu wamemshukuru. Siku ya kulipa deni imefika, Abdullah anakuja na machinga kwa Mtume. Ambia Rasulullah, idfa lahu, mlipe. Ambia nimlipe nini? Si hicho kilemba hicho. Ambia si umeniletea zawadi. Sasa mimi nilikuletea zawadi kisichukuliwe na mtu mwingine. Sikuwa na hela. Na Mtume anacheka, anatafuta hela, anaingiza, analipa. Sasa Abdallah, vipi bwana, mambo gani haya? Almuhimu Mtume kacheka, watu wamefurahi, lakini Mtume sallallahu akapata nini? Kilemba. Abdallah alikuwa na udhaifu mmoja. Hawezi kuvumilia pombe. Alishakuwa mnywaji zama za kabla ya Uislamu. Alivyosilimu, kasilimu, lakini madhaifu yale anayo. Na tunajua ndugu zangu, wanywa pombe, wavuta sigara, yani akisikia tu ile harufu ile mtihani mkubwa kweli kweli yani. Umeona? Sasa Abdallah pamoja na kuwa amesilimu, lakini amekamatwa mara kadhaa ananuka pombe na amekunywa pombe.
Na akawa anachapwa mijeledi. Kunywa pombe unapigwa bakora 80 Sheikh. Siku hiyo jeshi la Kiislamu limeenda kupambana na maadui wa Uislamu, washirikina. Waislamu wakashinda. Unaposhinda zile ngawira zinakuwa za kwenu, farasi nini mnachukua kama mmewateka, mmeziteka yani. Sasa washirikina kule wanakuwa na pombe nyingi kweli kwenye kambi yao ile. Baada kila akizunguka hivi anaziona zile zitamwagwa zile. Kapita huku na huku shekhe akazirudia bwana. Kaanza kuzipiga shekhe. Jamaa wanagawana vitu vingine huko, wanakuja kushtuka Abdallah yuko chakari. Abi Huraira anahadithia anasema tukaanza kumpiga kama mwizi, anayempiga na viatu, anayempiga teke, anayemsukuma, almuhimu tukamfikisha mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku tunampiga. Huyu jamaa vipi? Unaona hiyo? Kufika pale Mtume akamwangalia. Kaambia basi mpeni adhabu yake anayestahiki. Akachapwa shekhe viboko 80. Naona watu wamekasirika. Sasa wakati anaondoka, anatoka pale baada ya kupigwa zile fimbo, sahaba mmoja akasema, Allahumma la'anu, ewe Mwenyezi Mungu mlani. Laana maana yake mweke mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma akthar ma yu'ta bihi, kila siku analetwa hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anachapwa, lakini habadiliki. Mwenyezi Mungu mlaani. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilika ghafla kwa yale maneno, akasema la tal'anu, msimlaani. Fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ma alimtu innahu yuhibbu Allaha wa rasula, sijawahi kuelewa isipokuwa najua huyu Abdallah anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa maana nyingine, huu ni mtihani ameupata, lakini ndani ya moyo wake anampenda Allah subhanahu wa ta'ala na anampenda mtume wake. Kisha akasema la takunu auna shaitana ala akhikum, msiwe ni wasaidizi wa shetani kwa ndugu yenu mkampotosha zaidi. Walakin qulu, lakini semeni, Allahumma ighfir lahu, ewe Mwenyezi Mungu msamehe ndugu yetu, ameteleza na amekosea. Haya maneno yana maana nzito ndugu zangu Waislamu. Huyu ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatusemi kwamba masahaba wamekamilika ndugu zangu, sawa, ni binadamu kama sisi, lakini kwa ujumla wao wote wanasifika na sifa ya uadilifu. Kuwa mwadilifu haina maana utelezi, sawa? Kuwa mwadilifu haina maana ni malaika. Na hapa ndo tunatofautiana na Mashia. Shia wanachokusudia kusema masahaba sio waadilifu, ni watu wa hovyo. Lengo lao wakufikishe kwamba walimsaliti nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Ahlus-Sunna tunasema hapana, masahaba level yao kwa ujumla wao ni waadilifu. Madhaifu madogo madogo baina ya huyu na yule yapo katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiwaondolewi sifa yao ya uadilifu, sababu Allah aliwaridhia pamoja na madhaifu waliokuwa nayo. Sawa. Kwa hiyo Abdallah alikuwa na mtihani huo, na hakuna mtu asiyekuwa na mtihani ndugu zangu, au atakuwa ni malaika. Na sisi walinganiaji tusiwahukumu watu. Mara nyingi sana sisi ambao tumesoma soma dini, kumwambia mtu kafir, mnafik, mal'un, sijui nini, rahisi sana. Unamtoa mtu katika rehema ya Mwenyezi Mungu kabisa. Alafu ukishamtoa sasa inakuwaje? Sisi ni madaktari, sawa? Sisi tunatakiwa tutibu nyoyo za watu. Sisi tunatakiwa tuangalie mtu ambaye amekosea, tutamvuta vipi karibu yetu, atupende, atuamini, tumfikishie kwamba ndugu yangu umepotea, achana na mambo ya zina, achana na mambo fulani. Lakini ukimwambia wewe mzinifu, umelaaniwa, atakusikiliza tena? Hawezi kusikiliza tena Sheikh. Hatusemi kwamba tusifanye inkari munkar, la. Sisi simu ya nani inaita? Simu ya mtu inaita hii. Inaingiza kwenye mic. La hasha, lakini kama dai au mwenye ilmu unatakiwa uangalie jinsi gani ya kumuokoa. Usiwe wewe ni msaidizi wa shetani kwa ndugu yako, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msiwe wasaidizi wa shetani kwa ndugu yenu. Msaidizi wa shetani maana yake nini? Shetani amempoteza na wewe unampoteza, unamtimua msikitini sawa, unamtimua kwenye darsa, unamtimua kwenye Uislamu. Sasa aende wapi? Kapata huo mtihani, aende wapi? Wewe unatakiwa umsogeze sasa, mwambie shetani kaa mbali, huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu, mimi nitamuongoza huyu, nitampa mawaidha, nitamuelekeza, na udhaifu wake huu tutakwenda naye, atabadilika tu. Lakini ukimwambia kaa mbali, tayari umeshakuwa msaidizi wa shetani kwa ndugu yako. Hilo ni fundisho la kwanza. Fundisho la pili, Ni kwamba huyu bwana alikuwa na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hiyo peke yake ilitosha kumfanya yale madhaifu yote Mtume sallallahu alaihi wasallam asiyaone, bali ayone yale makubwa ya mapenzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kikubwa zaidi ndugu zangu, huyu Abdullah wakati anatoka nje ya mlango pale, ndio anamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza yale maneno. Kashapigwa sana yani, kapigwa na viatu na katafunua huko nje, sijui nini, makopo, sawa. Msikitini kachapa bakora 80. Fikiria hali ya mtu ambaye amepata dhoruba zote hizo, anatokaje msikitini pale? Lakini anasikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tal'anu, msimlani. Huyu anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Subhanallah. Abdallah akageuza shekhe akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huku akilia, mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Mwenyezi Mungu ananipenda na mtume ananipenda, mimi mlevi. Yani anajiuliza katika nafsi yake, akamwambia wallahi na hapa kuanzia leo sintogusa tena pombe. Pombe kwangu sintoigusa tena, yani kuanzia leo. Kwa nini? Daraja aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni daraja kubwa sana ya kumpenda Allah na kumpenda mtume wake. Na hivi ndivyo ambavyo ilimsababishia Abdullahi kubadilika kutoka katika hali aliyokuwa naye na madhaifu aliyokuwa naye na kutambua nafasi yake mbele ya Mwenyezi Mungu, na hatimaye akarudi akawa ni miongoni mwa watu ambao yani katika maswahaba wacha Mungu na wenye kutekeleza ibada, na pombe kwake ikawa ni haramu, hataki hata kusikia harufu yake. Kwa nini? Kwa maneno ambayo amesikia kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisa kingine cha mwisho namalizia cha utoaji, kisa cha sahaba Abu Dahdah. Huyu sahaba alikuwa tajiri, miongoni mwa matajiri wa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na bustani ya mitende yenye mitende 600. Sio mchezo ndugu zangu, mitende 600. Yaani ni msitu wa mitende, yani unatembea msituni lakini yote ni mitende tu. Sasa siku moja wakati yuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa aya. Aya inasema, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani miongoni mwenu aliyekuwa tayari kumkopesha Mwenyezi Mungu mkopo mzuri, fayudha'ifahu lahu, Mwenyezi Mungu akampa maradufu ya kile alichomkopesha, adhaafan kathiran, maradufu nyingi sana. Wallahu yaqbid, Mwenyezi Mungu atapokea, wayabsut, na anatoa, wa ilaihi turjaun, na kwake mtarejeshwa. Katika surati al-Baqara 245. Bwana huyu ile aya ikamshtua, kaisikiliza zaidi ya mara mbili, kisha akasema, awayarju Allah tabaraka wa taala minna alqard, hivi Mwenyezi Mungu anataka mkopo kutoka kwetu? Si tumkopeshe Mwenyezi Mungu sisi? Faqala na'am ya Aba Dahdah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo, Mwenyezi Mungu anakopa kutoka kwa waja wake, anataka mkopo kutoka kwenu. Faqala Abu Dahdah akasema, ya Rasulullah, amdud yadaik, nipe mikono yako miwili. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa mikono yake miwili. Akasema fawada Abu Dahdah yadaihi fi yadi nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume Abu Dahdah akaweka mikono yake juu ya mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqal, akamwambia ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, bustani alladhi amlikuhu huwa qardun minni lillahi azza wa jalla, shamba langu nalomiliki lenye mitende 600 nalitoa mkopo na mkopesha Allah subhanahu wa ta'ala, atanirudishia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hiyo ni biashara yenye faida ewe Abu Dahdah. Biashara uliyoifanya na Allah subhanahu wa ta'ala ni biashara yenye faida. Pale pale akatoka akakuta familia yake ipo kwenye mitende, wanachuma, wanavuna, sio wanafanya, akaambia stop, nishalitoa, nimeshamkopesha Mwenyezi Mungu, tokeni. Mtu wake alikuwa na mitende, anakula tende, akaingiza kidole mdomoni, akatoa mpaka na ile tende. Sio ya kwako tena hiyo, sawa, hii ni ya Mwenyezi Mungu, nishaitoa mimi, nimeshatoa mkopo, Sitaki mniharibie biashara yangu. Familia yake yote Sheikh. Yote kwa ajili ya nini? Shamba halikuwa linapendeza kwake zaidi kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakupenda shamba zaidi kuliko mapenzi ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kufikia katika daraja ya kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mchakato unaotakiwa sisi tujizoeshe. Ni mchakato unaotakiwa tuweke tafakuri zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutambua ukubwa wake, kutambua neema zake, kutambua sifa zake alizojisifia yeye mwenyewe, na kutambua kwamba sisi ni wahitaji kwake. Kila tulicho nacho, unachokiona, unachokifahamu na unachokijua kinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inakuwaje umpendi Mwenyezi Mungu? Inakuwaje huna mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu? Inakuwaje unatanguliza mapenzi ya vitu na watu kuliko mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kweli sisi ni madhaifu, lakini kama tutajizoesha katika hali kama hiyo, wallahi mapenzi ya Mwenyezi Mungu yatakuwa yako mbele kuliko mapenzi ya kitu chochote. Allahu a'lam. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, karibuni mashekhi, kama kuna maswali, kama kuna mchango, kama kuna fikra, karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Salama, karibu Sheikh.
Katika silsila za utoaji iko riwaya moja, Mtume anamwambia sahaba, usitoe kitu chako chote kwa ajili ya Allah au kitu kingine na ukawaacha familia yako maskini.
Allah alaihi wasallam. Naam.
Nataka utuweke sawa.
Naam. Ni kweli, kwa sababu sadaka maana yake ni kutoa alfudul, kilichobaki katika unachokimiliki. Sisi kihitaji sasa na mimi nakitoa, au kimezidi kwangu nakitoa. Lakini tunapoangalia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, kuna kisa ambacho kinaelezewa kwamba Umar ibn al-Khattab na Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu ni masahaba wawili waliokuwa wakishindana sana katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hakuna mtu anakubali kushindwa, na Uthman ibn Affan. Lakini katika hawa watatu Uthman ibn Affan ndo alikuwa mwenye uwezo mkubwa zaidi. Siku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaandaa jeshi kwenda kupambana na washirikina, hamasisha masuala ya utoaji na nini. Akaenda Saidina Abubakar kama sikosei na mali yake aliyokuwa nayo. Akamwambia Abubakar, umeacha nini kwenye familia yake? Akasema taraktullaha wa rasulahu. Sawa, nimemwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa kama ingekuwa haikubaliwi, angemwambia la, hebu chukua nusu hii, sawa, ipeleke kwa familia yako, kama ingekuwa haikubaliwi. Lakini ni kweli kwamba ziko riwaya, na sio riwaya tu, mpaka iko aya inayozungumzia masuala ya utoaji kwamba kama unataka kutoa usia basi toa theluthi, usitoe zaidi ya theluthi. Kwa sababu gani? Theluthi hii inayobaki itabaki kwa familia yako. Ni bora kuacha familia yako wakiwa na uwezo kuliko kuacha ombaomba wakiomba watu. Sasa hizi riwaya ukizikusanya zote utapata kuelewa wakati gani inafaa kutoa mtu kila anachokimiliki na wakati gani haifai. Wakati ambao umma wa Kiislamu unakaribia kuangamia, yani kuna tishio kubwa dhidi ya umma wa Kiislamu, unabakiza kitu kwa ajili ya nini? Unaelewa Sheikh? Lakini kama tatizo liliopo sio la kuangamiza umma wa Kiislamu, ni la kusaidia sehemu fulani, toa kile ambacho unaweza kukitoa na kingine bakiza kwa familia yako ili usiache maskini. Kwa hiyo hizi unazipima kutokana na matukio ambayo yamejitokeza, kama nilivyokupa nani mbili, matukio mawili tofauti ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, jazakumullahu khair. Lingine.
Swali jingine, tokea mwaka 1947 Waisraeli wamevamia Palestina, na wakati kila wakitaka kuja kufanya uchokozi, inatokezea mnadi mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake na kunusuru msikiti mtakatifu wa Baitul Aqsa, basi ajitolee, kama hana silaha achukue hata mawe.
Naam.
Matokeo yake kila siku napata taarifa kuwa Wapalestina 10 wamekufa, 20 wamekufa, Wamekufa, lakini wapinzani wa dini wanasema wale haimo kwenye nini. Sasa nilitaka utufafanulie kwa vijana wanaenda kwenye mapambano na Waisraeli wameshika silaha za kisasa, yeye ameshika kijiwe, lakini anataja Mwenyezi Mungu, Allahu Akbar, huku anasonga mbele na anajitolea maisha yake kwa ajili ya Allah na kunusuru ile sehemu. Nataka utufafanulie kuhusu hilo.
Swali pana sana shekhe wangu, lakini zuri vile vile kufahamishana. Ndugu zangu Waislamu, kadhia ya Falastini ni kadhia ya Kiislamu wala sio kadhia ya Kiarabu. Hilo tulielewe, kwa sababu Falastini ndio kuna Baitul Maqdis, na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Aya inasomwa katika Qur'an. Sawa, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye amemsafirisha mja wake usiku akampeleka mpaka Baitul Maqdis Palestine, katika ardhi ambayo tumeibariki ardhi hiyo, na ili tumuonyeshe alama zetu. Lakini Palestine na Baitul Maqdis ndio ilikuwa kibla ya kwanza ya Waislamu kabla ya kibla ya Makka. Waislamu walikuwa wakiswali walikuwa wanaelekea Palestine, Baitul Maqdis ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ilivyokuja kubadilishwa kibla. Qad nara taqallub wajhuka fi sama, tunaona jinsi gani mtume alikuwa akiangalia kila mara mbinguni, kama vile anamwambia Allah Al-Kaaba tuelekee Al-Kaaba, mpaka tumeona unavyotuangalia angalia, sasa hivi tunakubadilishia kibla chenu kitakuwa Al-Kaaba. Lakini mwanzo ilikuwa ni Palestine, ni sehemu ya Waislamu ile, wamekaa muda mrefu. Palestine ndio maeneo ambayo mitume wengi wametokea pale. Banu Israili wako pale ambao tunawaita nani? Mayahudi. Ni kundi lilikuwepo la waumini wa Kiyahudi wapo, na kundi kubwa Waislamu wanaishi sawa sawa, hamna tatizo lolote. Lakini story ndefu ya kuiandalia mada wakati mwingine. Cha msingi zimefanyika mbinu na mikakati ya kidunia ya kuhakikisha kwamba Wayahudi ambao walikuwa wametapakaa dunia nzima wameingia makubaliano ya kimataifa na mataifa makubwa ya wakati huo katika vita vya kwanza vya dunia, vita vya pili vya dunia, kwamba wamefanya msaada mkubwa sana kwa nchi za kimagharibi, mpaka zile nchi ambazo walikuwa wanapambana nazo kama Urusi, ufalme wa Kirusi ukaangushwa, Kaisari ule wa Urusi, mpaka Hitler akaja akaangushwa, Ottoman Empire. Yote ilikuwa ni misaada ya Wayahudi ambao walikuwa katika serikali za nchi za kimagharibi, lakini waliomba ahadi yao kwamba warudishwe wapewe nchi, sababu walikuwa hawana nchi. Wanafanya yote hayo, khiana zote hizo, wapewe nchi. Kaonekana ngumu sana kuwapeleka kwa Waarabu, manake moto tawaka mkubwa. Wakawatafutia Uganda. Uganda ilikuwa ni nchi ya Malkia, ndio maana hata ile ziwa linaitwa Victoria. Ni nchi kabisa ya Queen Victoria, yani ya kwake kabisa, kama vile unakwenda kwenye bustani yako yani. Sawa, ya kwake anaimiliki yani. Kwa sababu tutawapeni nchi yetu kule Afrika nzuri, green kabisa yani. Sawa, yani mtaenjoy. Akasema kule hatuendi bwana. Sisi tunataka tuwe kule kule kwenye mitume wetu walipoteremshwa na nini, tulikuwa tunaishi na mababu zetu. Ndio ikafanyika mbinu sasa ya kuingiza na nini, nchi nyingi zimeshirikiana. Na hatimaye mwaka huo ndo ikatokea vita sasa kati ya Waarabu na Wayahudi, na ndio ikatangazwa dola ya Kiyahudi kama kamji kadogo tu, kadogo sana. Lakini sasa hivi Palestina ndio imekuwa kadogo, Yahudi imekuwa nchi kubwa. Kwa hiyo kama kuna doa jeusi ambalo lipo katika mgongo wa ardhi hivi sasa hivi ni doa la Palestina. Wanadamu wote wana masuhulia kwamba wale watu wamenyang'anywa ardhi yao dhulman, chana kabisa, na nchi zote duniani zinakubaliana zote kwamba wamenyang'anywa, lakini wanawekwa katika hali halisi kwamba kama tumewanyang'anya mtafanya nini sasa? Sisi tuna nguvu, tuna silaha, tunasaidiwa na Marekani, tunasaidiwa na nchi nyingine, sawa. Upande mwingine Waarabu wamesambaratishwa mpaka imefikia sehemu Waarabu sasa hivi wanakubali kwamba Israeli ipo, wametengeneza urafiki, wana uhusiano nao, na bado wanawabagua tena wenzao kwa sababu ya kupenda nini zaidi? Dunia, cheo, mpaka balozi zipo, ndio hiyo kupenda cheo zaidi, sawa. Lakini ukiangalia historia ya nyuma, kina Salahuddin al-Ayyubi, kina nani, Walipambana, alianza Umar ibn Khattab mwenyewe kwanza, akaja Salahuddin al-Ayyubi akaikomboa ile Falastini, lakini kuanzia pale wameweka mikakati ya kuipoteza kabisa. Na kuja kwenye swali lako, katika Uislamu kutetea haki yako na ukafa ukitetea wewe ni shahidi. Sawa Sheikh? Katika dini nyingine ukipigwa huku mpe na la huku. Umeelewa? Katika Uislamu mtu amekuja kwenye nyumba yako, amevamia, ameivunja. Sawa eh? Utanisamehe kwa maneno haya, nataka kumbaka mke wako na mabinti zako. Ambia tu bana, mimi dhaifu, sawa eh? Fanya unachotaka kufanya. Haiwezekani Sheikh. Silaha yoyote iliyoko mbele yako ni halali yako kuitumia. Na ukiua umeua ukiwa unafanya nini? Unajitetea. Ndio sheria, ni sheria ya kidini, sheria ya kimaumbile yani. Huwezi ukakaa hivi hivi ukasema una mimi dhaifu, wacha tu afanye, alafu haiwezekani Sheikh. Huo sio Uislamu, huo ni udhalili. Kwa hiyo katika Uislamu mtu anayepigana, man qatala duna malihi fahuwa shahid, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayepambana kwa ajili ya kutetea mali yake ni shahidi. Wewe mtu anataka kudhulumu shamba lako, anakuja wamekuzunguka, sawa, unawasukuma, unapambana nao, wakakuua, shahidi wewe Sheikh. Huwezi kukaa tu hivi. Uislamu sio udhalili Sheikh. Uislamu dini ya mapambano. Sasa wale wanatetea nchi yao, hawapewi silaha na ndugu zao, hawasaidiwi, mawe tu wanatumia mawe wanayatupa. Lakini wakianza kuyatumia yale mawe, dunia nzima inasimama Sheikh. Ukiwaambia msipige mawe, kaeni majumbani kwenu, ridhikeni kutawaliwa, hao ndio wenye nguvu, kaeni sikizeni amri zao, hawataishia pale. Wataanza kuingia kwenye nyumba moja moja. Sasa watawafanya kama Firauni alivyowafanya Banu Israili, chinja wanaume wote, bakiza wanawake tu. Wanakuwa kama ng'ombe yani. Banu Israili ilifikia sehemu anaambiwa simama hapo hapo, tumesahau kisu. Usiondoke, tunaenda kuleta kisu cha kukuchinja. Sema hamna wasiwasi, nitanikuta hapa hapa tu. Jamaa wanakwenda wanachukua kisu kule, wanakuja wanamkuta pale pale, wanamchinja. Yaani wamefikishwa katika hali ya udhalili, katika hali kama hiyo. Kwa hiyo wale wanaopambana wanapambana kwa ajili ya nchi yao. Sasa hapa kitu cha msingi, sisi Waislamu wengine tufanye nini? Ukisema uanze kuhamasisha vijana waanze kwenda Falastini, umeingia kwenye ugaidi kwa sheria za kimataifa. Sawa? Sisi tunatakiwa tushinikize nchi zetu ziwe na msimamo na zisaidie kadhia ya Falastini. Utakumbuka zama za Nyerere, mpaka kuna barabara Dar es Salaam, mtaa mzima unaitwa mtaa wa Palestina. Alikuwa hamna mahusiano shekhe na Israeli. Alikuwa na madhaifu yake, lakini alikuwa na misimamo yake shekhe ya kupinga dhulma yani. Unaona? Lakini dunia imebadilika sasa hivi. Israeli ndio inaonekana ina haki, Wapalestina wanaonekana wakorofi na vitu kama hivyo. Kama Waislamu ni lazima kadhia hii tuizungumze, wa vijana wetu waelewe, tuwasapoti ndugu zetu kwa dua, tumeelewana eh? Tuhamasishe serikali zetu zisimamie katika haki, kwa sababu hii ni dhulma iliyofanyika katika ile nchi. Na siku ya kiyama tutaulizwa dunia nzima, si Waislamu tutakuwa wa kwanza kuhusiana na haki ile ya ndugu zetu ambayo imepotea tunaiona. Ni dosari pekee iliyobakia. Ilikuwa imebakia dosari, ilikuwa dosari ile na South Africa. South Africa alhamdulillah imemalizika, lakini imebakia dosari ya Palestina haijapatiwa ufumbuzi mpaka sasa hivi. Na kila inavyozidi kuendelea dhima inabaki kwa Waislamu wote duniani kwamba hilo swala watakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kijana apambane na jiwe lake, akifa yeye ni shahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu haangalii silaha hizi ndogo ndogo, anaangalia yaliyomo katika nini? Katika nafsi zao. Mapenzi ya nchi yao na dini yao ni makubwa kuliko mapenzi ya nafsi zao. Kwa hiyo ile wanachokifanya pale ni sahihi kabisa, wala sio jambo baya. Allahu a'lam.
Jazakallahu khair.
Hayyakum, shukran. Naam, kama kuna swali la mwisho Sheikh Juma.
Nilikuwa na maswali mawili, moja nje ya mada kidogo.
Naam Sheikh.
Swali la kwanza kwa yule mwanamama aliyekuwa kafunga, hajafunga kwa dharura ya mzunguko wake kwa period. Sasa kaamka asubuhi bado yuko katika hali ile ya damu, lakini imefika saa 3 asubuhi, saa 4, bahati nzuri damu ile ikakata.
Mikata. Naam.
Na yule kaambiwa yeye asifunge kwa udhuru ule wa lile jambo lake. Sasa ile jambo lile wakati ule limekuwa limeshakwisha. Bahati nzuri ana mumewe katoka safari, naye hakufunga katika safari.
Naam. Naam.
Sasa naye karudi yuko nyumbani.
Naam.
Sasa shughuli zile zinaweza zikaendelea au anazingatia na utaratibu wa lile swala kwamba yuko huru. Sehemu ya kwanza. Alafu swali langu la pili ambalo liko nje ya mada, nilikuwa nataka tufafanulie yule mume aliyekuwa kapotea tu katika mazingira hayafahamiki, imethibitika kapotea, lakini kamwacha mke.
Naam.
Sasa huyu mke sheria yake anatakiwa Awe vipi? Yani kama kuna eda, kama kuna kuolewa, yani utuchanganue kidogo utaratibu wake uko vipi? Yani imethibitika kweli bwana huyu Juma Kibasira kapotea, hajafa, haikapotea, lakini yuko wapi? Lakini kamwacha mke. Sasa kuna katika dini yetu mfumo uko vipi?
Naam, jazakumullahu khair. Swala la mwanzo nitakujibu katika maeneo mawili. Nitakujibu kisheria na kimazingira. Kisheria hakuna tatizo lolote, kwa sababu mahusiano kati ya mume na mke ni ibada na imezuiliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ya kutii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inafahamika. Lakini inapotokea kuna dharura sasa, na hiyo dharura ni kwamba wote wawili wamewajibika kidharura kutofunga. Kama wamejawajibika kutofunga, maana kama wanaruhusiwa kunywa chai na chakula na nini, kiasan wanaruhusiwa kula na vingine vilivyoidhinishwa, kuna tatizo lolote. Sisi tumeelewana? Haikatazwi kwa sababu ni kitu cha halali. Kwa hiyo mume ametoka safari za mbali na amerudi kutoka katika safari yake, hajafunga kwa sababu yuko safarini. Na bahati nzuri akamkuta mke wake naye majira ya saa 3 kamaliza ada yake, ameoga vizuri, sawa eh? Na huko alipokwenda amekaa muda mrefu, aseme angojee mpaka magharibi kwa ajili ya nini? Maana magharibi adhana ni kwa ajili ya waliofunga. Sasa sina sababu ya kusubiri, wamekubaliana wenyewe, wameingia chemba pale, wamefanya ibada yao, wao wanapata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ile ibada, kwa sababu ni halali. Kimazingira, mwezi wa Ramadhani ni mwezi unatakiwa tuupe heshima kubwa. Kwa pamoja ndugu zangu. Na ndio maana unakuta watu wanasema fungeni mahoteli. Sheria inasemaje katika kufunga mahoteli? Sasa huyu msafiri atakula wapi? Chukulia unasafiri unaenda Dar es Salaam, umeamua usifunge. Alafu kila unaposimama kwenye basi hoteli zimefungwa zote. Sawa. Sasa inakuwaje? Sasa ile huduma iko wapi? Lakini kama hoteli iko wazi, unakwenda kula. Kwa ile hoteli iko wazi inahudumia wasiofunga. Tuko pamoja ndugu zangu? Okay. Sasa utakuta kimazingira tunaambia jamani, hizi hoteli hata kama zipo na nini, lakini fungeni mapazia na milango, hata kama watu wanaingia waingie mlango wa nyuma wale, lakini isionekane hadharani, machips yanageuzwa geuzwa hivi sio na nini, kama Zanzibar wanatiwa bakora kabisa. Umeelewa? Kwa nini? Heshima ya mwezi wa Ramadhani. Sio kwamba watu hawajui kwamba kuna udhuru. Udhuru upo, lakini sasa itakuwaje kama udhuru ndio utumike? Ndio ile tulizungumza darasa nyingine iliyopita, ile dharura zinakadiriwa kwa kadiri yake. Yani umeruhusiwa kula nguruwe, lakini usiende na pilipili na kachumbari. Sawa eh? Sasa umeruhusiwa mwezi wa Ramadhani ufungue kwa sababu ya dharura, sio unakaa barabarani. Nimeruhusiwa jamani, napiga msosi wangu hapo. Hiyo sio dharura sasa, hiyo umeleta tashwishi kwa watu. Heshima ya mwezi wa Ramadhani inataka tujizuie. Kwa hiyo huyu mwanamke kwa mujibu kabisa wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakiwa kujizuia na kula na kunywa na yeye mpaka jioni. Hajafunga, lakini ajizuie heshima ya wale walioko nyumbani pale. Sio anaanza kukaangiza nini, sijafunga mimi. Usikaangize kitu chochote. Kaa tu na kunywa maji kidogo na nini na nini, jifiche umekunywa, lakini uonyeshe na wewe heshima kwa wale wengine waliofunga. Sasa kwa upande wa mazingira na heshima, haiji katika murua wa Muislamu kuingiliana na mke wake wa halali ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani. Ni lazima afanye subra. Na funga inatufundisha kufanya nini? Subra. Utakufa shekhe wangu, mbona juzi ulikuwa umefunga lakini hujamuingilia mke wako? Kwa nini leo hiyo hivyo? Kwa hiyo murua wa Kiislamu unasema vumilia. Subiri watu wamefungua na nini, wakati wa daku daku huko kabla daku ndio mnaweza mkafanya hivyo vitu. Lakini ndani ya mchana wa Ramadhani hudhurisha ile utukufu wa mwezi na wenzako wamefunga na nini, hata kama hawakuoni, hata kama ni halali, lakini wewe unaona kwamba hapana. Ndio maana nikasema ucha Mungu saa nyingine ni kuharamisha hata ulichohalalishiwa na Mwenyezi Mungu kama umeona kina shubha ndani yake. Sema hili ni halali kweli, lakini jamani nitalifanya hili sasa hivi? Hapana bwana, mimi sifanyi hichi kitu. Kwa nini? Kina shubha hapa. Itaeleka vipi? Nitajionaje? Mwenyezi Mungu ataniangaliaje? Kweli nina dharura, lakini inaweza nashindwa kuvumilia. Kwa hiyo kisheria huna dhambi yoyote ukifanya hilo jambo, lakini kimurua na kimazingira utakuwa umekengeuka kidogo katika hali hiyo. Kwa maana nimekujibu katika maeneo mawili. Swali la pili, sheria ya Kiislamu iliweka muda. Wanachuoni wamesema miezi minne, miezi minne ndio muda ambao yani wa mwisho kabisa katika masuala ya kutafutana kama mtu kapotea.
Na hii imetokana na kisa ambacho kilimtokea Saidina Umar ibn Khattab. Peleka wanajeshi huko mpakani huko mwaka mzima Sheikh. Wanawake wakaandamana Sheikh. Kaambia ya Umar, waume zetu miaka mizima wako huko kwenye vita huko, sisi tunaishi vipi sasa hapa? Tuna mambo mengine. Akaelewa, akaambia nimeelewa, basi basi basi. Akaweka shift miezi minne minne, wanakwenda hawa hawa wanarudi, wakimaliza hawa wanakwenda hawa wanarudi, hivyo hivyo kwa ajili ya kujenga jamii ambayo inafahamiana. Kwa hiyo wanachuoni wakachukulia miezi minne ni kipindi ambacho mwanamke anaweza akavumilia kwa kuwa mbali na mume wake, kwa maana kwamba labda amemtelekeza, hampe haki zake, hampe. Baada ya miezi minne anakwenda kwa kadhi, akishatoa ushahidi, kadhi akiridhika nao, mume hataki kutoa talaka, yeye kadhi anaweza kutoa ile talaka ya kufaskhi ile ndoa kwa sababu ya jambo kama hilo. Mtu amepotea, achilia mbali kupotea, mtu magereza amefungwa miaka 15. Sawa. Magereza za Ulaya kule shehe, kuna siku mke anakwenda kwa mume wake, wanapewa chumba, wanakaa, wanaongea mpaka asubuhi, mke anaondoka zake. Magereza zetu utaruhusiwa hicho kitu? Miaka 15 shekhe umefungwa. Huyu mke atakaa kusubiri, ana imani kubwa kweli kweli. Akienda kwa kadhi, kwa sababu na mimi siwezi kuvumilia miaka yote hiyo, na mume wangu namwambia yuko jela, hataki kuniambia kitu chochote, kadhi anavunja ile ndoa, kwa sababu kweli lini atatoka, lakini hataki mwanamke mwenyewe. Sasa mtu kapotea, hajulikani alipo, hii ni kadhia kubwa sana. Ikifika miezi minne mwanamke anakwenda kwa kadhi, hajulikani, taarifa zipo, ameuliza, sasa hivi ameweka picha kwenye magazeti, kwenye mitandao ya kijamii, mtu akionekana hamna taarifa yoyote inayokuja. Sawa eh? Kwa hiyo anakwenda kwa kadhi. Sasa kadhi pale ataangalia lile swala. Kama ushahidi unaonyesha kwamba huyu mtu kazi zake ni za hatari, alikuwa baharini, alikuwa wapi, ni mvuvi, yeye anachukulia moja kwa moja jamaa amekufa huko. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mwanamke atakaa eda ya kufiwa, ikamilika ile eda ya kufiwa, ruhusa ya kuolewa na mume mwingine. Akirudi yule mume wake huko akija, khalas, yani kitu kishapita. Lakini kama hakurudi, manake ni eda aina hiyo. La sivyo anatoa tu talaka, kwa maana mtu haonekani, hajulikani alipo na haifahamiki kitu chochote, anaachika na anakaa eda kama ya kuachika ya kawaida ya miezi mitatu, ya zile tohara tatu. Lakini ni lazima mwanamke mwenyewe afungue madai. Akiridhika kwa sababu mimi nitamsubiri mume wangu, ni khiari yake, na Uislamu unampa haki hiyo ya kumsubiri mume wake muda anaotaka yeye mpaka atakaporudi amkute. Inawezekana na mapenzi makubwa sana kwa mume wake, lakini sheria imempa haki ya kuachika au kuachishwa na kadhi katika mazingira hayo ambayo tumeyazungumza. Allahu a'lam. Naam, jazakumullahu khair. Kuna swali jingine la mwisho au tufunge? Kijana.
Nilikuwa asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Nataka niulizie hapo hapo, akawa amerejea sasa mume wake,
Mume?
mume akawa amerejea baada ya muda mrefu.
Ni sio mke wake tena, wakati kashaachishwa huko nyuma. Khalas, yani atafute mke mwingine tu.
Sasa hapo sheria shekhe, kama binti mwenyewe akaenda kukaida akamwambia kadhi, labda yeye mwenyewe kadhi amuoe, inaweza kadhi akamuoa
Kadhi. Ina hiyo sasa,
anayevunja sasa hapo.
yani akamwambia bwana wewe kadhi nioe. Kadhi haruhusiwi hapo shekhe, kuna conflict of interest wanasema.
Naam.
Hapo kuna shubha. Umeelewa eh? Ndio maana tukasema bwana masuala ya uchamungu yanajiepusha na shubha, kwa sababu mtu yote katika jamii pale atasema kadhi kamuoa, kadhi ndo katoa fatwa shekhe. Muone alikuwa anamtaka huyu mwanamke siku nyingi sana, kalazimisha fatwa. Zitaanza kuja tuhuma, balbala kwenye jamii, shubha. Kadhi anayejitambua na ni mcha Mungu atasema, binti, samahani sana, mimi nitakutafutia tu mtu mwingine, usiniingize huko. Sababu nafasi ya ukadhi sio ya mchezo shekhe. Umeelewa? Hii imejitokeza nadhani hatuja kurudia nyuma sana, kadhia ya Dr. Mwaka sio na nini. Umeelewa? Kuna makosa yalifanyika. Kadhi hatakiwi awe na interest, yani maslahi katika kile anachokihukumu kwamba kitahudumia maslahi yake. Akiona kuna kadhia itahudumia maslahi yangu ajitoe, sasa mimi sihukumu hii kesi, namtafuta kadhi mwingine ahukumu. Lakini ukisimamia wewe kuihukumu, sheria ya Kiislamu inakutoa pale katika lile jambo. Kwa hiyo kadhi kisheria hakatazwi kumuoa huyu binti, ametaka olewe na kadhi, lakini awaqib, sawa eh? Na ndio maana mafundisho ya Kiislamu yanatuambia kabla hujafanya jambo fikiria kitakachotokea katika lile jambo.
Na kama munkar unaufanya sasa hivi utakuja kuleta munkari mkubwa zaidi. Huo munkar uache, huo sasa hivi unataka kufanya uache, kwa ajili ya kuepusha munkar utakaokuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo kadhi anaweza akatoa fatwa ya halali kabisa, lakini kesho ikafungwa ndoa, baada ya eda kumalizika, kadhi naye anamuoa yule yule mtu wake. Ndugu wa huyo aliopotea hawataacha kusema kwamba kadhi kapika hili jambo, alikuwa anamtaka huyu mwanamke siku nyingi, alikuwa na mahusiano naye siku nyingi, ametafuta loophole tu, amesababisha amempa talaka ili amuoe yeye na hivi na hivi. Kwa hiyo ile hadhi ya kadhi kwenye jamii itachafuka na itakuwa matokeo yake hayana faida bali ni hasara. Kwa hiyo kadhi anayejitambua na uchamungu atalikataa hilo jambo kusema kweli, hawezi kujiingiza, hawezi kutoa hukumu katika hilo. Allahu aalam, Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi. Naam. Jazakumullahu khair. Basi tunashukuru, subhanakallah wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakumullahu khair wal afwa minkum.